Filamu inaanza kwa watu wa kabila ya Mahi. Watu hao wakiwa wamekaa wakipiga stori wakati wa jioni, ghafla waliweza kuvamiwa na kundi la wadada likiongozwa na kamanda mmoja wa kike ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Nanisca. Nanisca alikuwa anaongoza jeshi hili la mashujaa wa kike kutoka kwenye kabila ya ufalme mmoja ujulikanao kwa jina la Dahomey. Na jeshi hili la mashujaa wa kike walikuwa wanafahamika kwa jina la Agojie. Labda nikupe historia fupi ili uweze kuelewa hawa Agojie ni kina nani, lakini pia ni kwa nini wamekuja kwa watu hawa wa Mahi. Mambo yapo kama hivi. Falme ya Dahomey inapatikana magharibi mwa Afrika na kwa sasa alikuwa amepata mfalme mpya aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ghezo. Lakini wakati huu ambapo falme hii ya Dahomey ilikuwa na mfalme mpya, watu kutoka katika falme ya Oyo waliunganisha nguvu pamoja na watu wa Mahi na kuanza kuchukua mateka watoto wa kike kutoka kwenye falme ya Dahomey na kwenda kuwauza kwa wazungu ili waende wakafanyishwe kazi za utumwa huko katika bara la Ulaya. Na watu wa Mahi waliweza kukubali kuungana na watu wa falme hii ya Oyo sababu walikuwa na kila kitu ikiwemo silaha pamoja na farasi, lakini pia hata jeshi lao lilikuwa limeimarika sababu walikuwa wanapewa nguvu na watu kutoka katika bara la Ulaya. Lakini mfalme wa kutoka Dahomey yeye alikuwa anategemea jeshi moja tu ambalo lilikuwa linamilikiwa na bibie Nanisca. Kikosi kazi hiki ambacho ndani yake kulikuwa kuna watoto wa kike peke yake kilikuwa kinafahamika kwa jina la Agojie. Haya, sasa tuendelee na filamu. Hivyo leo hii bibie Nanisca pamoja na kikosi chake cha Agojie wamefika katika kabila hili la Mahi ili kuweza kuwakomboa wanawake ambao walikuwa wamechukuliwa mateka, na hakika waliweza kufanikiwa kuwaokoa wanawake wote ambao walikuwa wamechukuliwa mateka baada ya kuweza kutembeza kichapo kwa watu wote waliokuwepo kwenye kabila hili la watu wa Mahi. Asubuhi na mapema kundi hili la bibie Nanisca waliweza kurudi mpaka katika falme ya Dahomey, na hakika wananchi katika falme hii ya Dahomey walikuwa wanajivunia sana jeshi hili la bibie Nanisca, na hata wakati huu wa asubuhi, kipindi ambacho alikuwa anarudi, walijipanga mstari barabarani ili kuweza kumpokea bibie huyu, lakini wananchi hao walikuwa hawaruhusiwi kuweza kuinua nyuso zao na kuangalia jeshi la bibie Nanisca kipindi ambacho alikuwa wanapita. Upande wa pili katika falme hii ya Dahomey tunafika katika familia moja. Hapa tunakutana na mtoto mmoja wa kike aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nawi. Nawi leo hii bwana, baba yake alikuwa amemletea mchumba, lakini mchumba huyu alikuwa amemzidi umri, na ukiachilia mbali kumzidi umri bibie huyu, lakini pia huyu jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatembeza kichapo kwa wake zake. Hivyo bibie huyu hakuweza kuvutiwa na huyu mtaalamu, akaamua kukataa kufunga ndoa na huyu jamaa, kitu ambacho kilimfanya baba yake aweze kumchukua binti yake na kumpeleka kwa mfalme na kusema kwamba kuanzia leo huyu bibie ni mali ya mfalme, nami simtambui tena sababu ameshindwa kunitii. Bibie huyu aliweza kupokelewa na mwanamke ambaye alikuwa ni shujaa kutoka kwenye jeshi la Agojie aliyekuwa anajulikana kwa jina la Izogi. Izogi aliweza kumchukua bibie huyu Nawi na kumuingiza ndani kwenye jumba hili la kifalme, ambapo huku bibie huyu alionekana kufurahi sana kuona mashujaa hawa kipindi ambacho alikuwa anafanya mazoezi. Ebana, upande wa pili jeshi la watu wa Oyo liliweza kufika katika kijiji kile kilichokuwa kinamilikiwa na watu wa Mahi. Jeshi hili ambalo lilikuwa linaongozwa na jenerali mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Oba. Alipofika hapa aliweza kushangaa sana kuweza kuona majibaba kama haya kuweza kuliwa na watoto wa kike kutoka katika falme ya watu wa Dahomey. Tukirudi kwenye ile falme ya Dahomey ambapo leo hii kulikuwa kuna mgeni aliyekuwa ameletwa katika jeshi hili la Agojie aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nawi. Na Nawi hakuwa peke yake, kwani kulikuwa kuna watoto wa kike wengine ambao waliokuwepo sehemu hii, lakini walikuwa bado hawajapewa mafunzo rasmi na kuwa watu wa Agojie. Hivyo leo hii bibie Nanisca aliweza kutoka ndani na kuanza kuongea nao hawa watu na kuwapa sheria zote ambazo zinahitajika kuweza kufanyika kwa mtu ili kukamilika kuwa Agojie. Akamwambia kwamba sisi tunaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya kuweza kulinda maisha ya mfalme pamoja na watu wote waliopo katika falme hii ya Dahomey. Na hivyo ili kukamilisha hayo majukumu, Agojie wote hawatakiwi kupata mtoto, lakini pia hawatakiwi kuolewa. Hivyo kabla hujaingia kwenye mazoezi, tafakari kwa muda na kisha uweze kutoa maamuzi. Kama unahitaji kuwa Agojie basi ubaki, lakini pia kama hauhitaji kujiunga na jeshi hili la Agojie basi unaruhusiwa kuondoka sehemu hii. Wengi waliondoka, lakini bibia Nawi na wengine waliweza kubaki, na Nawi anaonekana kupenda sana mazoezi ya jeshi hili la Agojie. Lakini safari moja bibia huyu kipindi ambacho alikuwa anakwenda kuoga, sehemu ile ambayo alikuwa ameingia kuoga, kwa bahati mbaya Aliweza kumkuta Nanisca naye alikuwa anaoga kwa wakati ule. Hivyo hapa Nanisca akaanza kumuuliza bibie kama yeye ni mtu mpya, Nawi akajibu akasema kwamba wazazi wangu wamenileta sehemu hii sababu nimekataa kuolewa. Nanisca alivyomuuliza ni kwa nini umekataa kuolewa, Nawi aliweza kumjibu akamwambia kwamba ninapenda sana kuwa mwanajeshi wa Agojie na sitamani kuolewa na mtu ambaye sijampenda maishani mwangu. Bibie Nanisca alimwambia Nawi ya kwamba basi tutaona kama unafaa kuwa mwanajeshi wetu au la. Na asubuhi na mapema palipopambazuka, mazoezi yalianza kwa hawa askari wapya, na leo hii bibie Nanisca aliweza kumfuata Nawi na kumpatia panga lake, panga ambalo lilikuwa lina uzito mkubwa kiasi kwamba hata bibie Nawi kulibeba ilikuwa shida, lakini pia akampatia mtihani kwenda kukata kichwa cha kinyago ambacho kilikuwepo mbele yake. Kutokana na uzito wa panga la bibie Nanisca, Nawi alishindwa kukamilisha huu mtihani siku hii ya leo. Ebana, mazoezi yaliendelea siku jinsi zilivyokuwa zinazidi kwenda kwa hawa askari wapya chini ya usimamizi wa bibie Izogi. Na hakika bibie huyu Nawi aliweza kuonyesha juhudi kubwa, kwani hata usiku mmoja bibie Nanisca aliweza kuamka usiku na kumkuta bibie huyu akipiga mazoezi ya hatari akiwa peke yake. Katika falume hii ya Dahomey, siku hii ambapo kulikuwa kuna shughuli zikiendelea, General kutoka katika falume ya Oyo ajulikanaye kwa jina la Obade aliweza kufika hapa na kumwambia huyu mfalme kutokana na kile ambacho jeshi lake liliweza kukifanya cha kwenda kuua watu wa Mahi, anahitaji apatiwe Agojie 40 ili aweze waruhusu waendelee kutumia bandari. Lakini mfalme alikataa, na baada ya kuweza kushauriana yeye pamoja na bibie Nanisca alikubaliana naye aweze kuwapatia Agojie 20 kwenye bandari ya ufalme wa Oyo. Wafanyabiashara kutoka Ureno waliokuwa wanafahamika Mr. Santo Ferreira pamoja na Mr. Maliki ambaye alikuwa na asili ya watu kutoka katika falme ya Dahomey, leo hii wanafika katika hii bandari kwa ajili ya kuweza kununua watumwa, sababu hii ndio ilikuwa biashara yao kubwa sana. Lakini wakiwa hapa, bibie Nanisca pamoja na jeshi lake waliweza kufika sehemu hii na kukutana na General Obade ambaye alikuwa anategemea atapatiwa Agojie 20, lakini badala yake bibie Nanisca aliweza kuja na vichwa kwenye kikapu, hali ambayo ilipelekea watu hawa wawili kuanza kupigana, na hii ikawapa nafasi ya Agojie wengine kuweza kutoroka, lakini bibie Nawi yeye aliweza kubaki nyuma na kumsaidia kamanda wetu Nanisca. Lakini baada ya kufanikiwa kutoka katika ile sehemu akiwa salama, bibie Nanisca aliweza kukasirika sana, kwani Nawi alikuwa amekwenda kinyume cha mipango ambayo alikuwa amekubaliana. Hivyo hapa akaweza kumpatia adhabu ya kutafuta njia yake ya kurudi mpaka katika falme ya Dahomey. Nawi akiwa njiani, alipofika maeneo ya sehemu moja ambapo kulikuwa kuna maji, aliweza kumkuta mtaalamu wetu Maliki, mmoja kati ya wale Wareno ambaye alikuwa na asili ya watu wa Dahomey, alikuwa anaoga haya maeneo. Hivyo hawa watu wawili wakaweza kusalimiana na kujenga urafiki. Maliki pamoja na rafiki yake, kwa kuwa alikuwa ni wafanyabiashara wa watumwa, hivyo safari yao iliwapeleka mpaka katika falme ya Dahomey. Na siku hii ya leo bwana mfalme alikuwa amejiandaa yeye pamoja na kabineti yake kushuhudia ushujaa ambao waliokuwa nao wanafunzi hawa wapya waliokuwa wanahitajika kuweza kujiunga na jeshi la Agojie. Mtihani ulianza, kila mtu alikuwa na shauku ya kuweza kuonekana kwa mfalme kwamba yeye ni shujaa, lakini pia ana uwezo mkubwa kuliko wengine. Lakini hapa clown ya ushindi ilielekea kwa bibie Nawi. Hivyo kwa kuwa alikuwa ameweza kumfurahisha sana mfalme, mfalme aliweza kumpatia panga bibie Nawi, na Nanisca alifurahi sana kumwona huyu bibie leo hii anaonyesha ushujaa mbele ya mfalme. Lakini pia wale wote ambao walikuwa wameshiriki kwenye mafunzo haya waliweza kupatiwa nafasi ya kuwa walinzi wa mfalme, lakini pia kuweza kujiunga kwenye jeshi la Agojie. Ebana, baada ya sherehe usiku mmoja, bibie Nawi alielekea mpaka katika pole moja kwenda kuonana na mtaalamu wetu Maliki. Na hapa Maliki akamwambia bibie kwamba jeshi la ufalme wa Oyo likiongozwa na mtaalamu wetu General Obade wanaweka mipango ya kuja kuivamia falme yenu ya Dahomey. Bibie huyu Nawi baada ya kusikia hizi taarifa alielekea mpaka kwa bibie Nanisca, ambapo hapa alimkuta akioga, ndipo akampasha zile habari ya kwamba General Obade ameweka mipango ya kuja kuivamia falme ya Dahomey. Bibie Nanisca akamuomba Nawi naye aingie ndani ya yale maji waweze kubadilishana mawazo mawili matatu. Bibie huyu baada ya kuingia ndani ya yale maji, Nanisca akaanza kumwambia ya kwamba siweze kurudia tena kuondoka ndani ya hii kambi na kwenda kuonana na wanaume ovyo ovyo. Lakini Nawi alikuwa mkali na akamwambia bibie Nanisca ya kwamba yeye hahitaji kuwa kama yeye, bali anahitaji aishi maisha anayoyaona kwake atakuwa ni sahihi. Hapa ndipo bibie Nanisca akaanza kumpatia habari bibie Nawi, akamwambia ya kwamba kipindi ambacho alikuwa bado ni msichana aliweza kubakwa na mtaalamu wetu Obade, hii ikampelekea kupata ujauzito, lakini baada ya kujifungua yule mtoto ambaye alikuwa ni wa kike, alimkata kwenye bega lake la kushoto na kumwekea kipande cha jino la papa na kisha kumpatia bibie Manzi ambaye yeye alifanya kazi ya kwenda kumtupa mtoto huyu. Hivyo hapa Mtaalamu wetu Nanisca akamkata bega la kushoto bibie Nawi ambapo kulikuwa kuna kovu, na baada ya kumkata lile bega lake sehemu ambayo ilikuwa na kovu aliweza kutoa kipande cha jino la papa, na hii ikathibitisha ya kwamba Nawi kumbe ni mtoto wa mtaalamu wetu Nanisca, lakini pia ni mtoto wa mtaalamu wetu Obade. Bibie Nawi aliondoka sehemu hii akiwa amechoka, haamini kile ambacho alichokisikia kutoka kwa Nanisca. Asubuhi na mapema Nanisca aliweza kuongoza jeshi lake la Agojie na kwenda kuivamia kambi ambayo ilikuwa imewekwa na wataalamu wetu kutoka katika falme ya Oyo ambao walikuwa wanajiandaa kwenda kuivamia falme ya Dahomey. Na katika huu mpambano bibie Nanisca pamoja na Agojie waliweza kufanikiwa kukalisha jeshi la General Obade, lakini General Obade alifanikiwa kutoroka sehemu hii akiwa na mateka kadhaa kutoka kwenye jeshi la Agojie, na mmoja kati ya hao mateka alikuwa bibie Nawi. Na kipindi ambacho alikuwa njiani, bibie Nawi aliweza kumwambia mmoja kati ya mateka mwenzake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Fumbe aweze kutoroka, sababu yeye kamba yake ilikuwa haijaunganishwa na mtu yoyote, na hivyo bibie huyu alifanikiwa kutoroka salama na kuelekea mpaka katika kambi ya Dahomey kwenda kuwapa taarifa juu ya kile ambacho kilichotokea. Ebana, tukirudi katika falme ya Oyo, huku tunakuta kumbe na bibie Izogie naye alikuwa amekamatwa. Hivyo katika jumba hili ambalo alikuwa amefungiwa, nawe alikwenda kwa bibie Izogie ambaye kwa sasa mkono wake ulikuwa umevunjika. Hivyo akaweza kumwambia bibie Nawi ya kwamba hakika ninajua cha kufanya, kwani kwa wakati huu kinachotupaswa ni kuweza tu kukata shingo zetu, sababu hiyo ndio sheria ya jeshi letu la Agojie. Lakini upande wa pili kwenye falme ya Dahomey, leo hii mfalme anamchagua bibie Nanisca kuwa The Woman King, yani mtu wake wa pembeni ambaye watakuwa wanashauriana kitu gani cha kuweza kufanya ili falme hii ya Dahomey iweze kusonga mbele. Lakini bibie huyu aliweza kumfuata mfalme na kumwambia ya kwamba kuna baadhi ya wanajeshi wa Agojie wameweza kukamatwa na watu wa Oyo, hivyo anahitaji kwenda kufanya misheni hii ya kwenda kuwakomboa. Mfalme huyu alimwambia kwamba kwa sasa wewe ni The Woman King, hivyo hauruhusiwi kuweza kufanya kitu hicho, na nakushauri kwa sasa mimi kama mfalme wako uachane nao watu hao, kwa sababu watu hao wachache wameweza kutoa maisha yao kwa ajili ya watu wa falme ya Dahomey. Kwani falme ya Oyo e bwana, leo hii bibie Izogie pamoja na Nawi wakaweka mipango ya kuweza kutoroka sehemu hii, lakini kipindi ambacho anapiga hii misheni, bibie Izogie aliweza kupigwa risasi na kupoteza maisha pale pale. Hii ikamwacha Nawi akiwa hana la kuweza kufanya. Hapa ndipo mtaalamu wetu Maliki akaweza kumnunua Nawi ili aweze kumlinda. Na huku kwenye ufalme wa Dahomey, bibie Nanisca anavunja amri ya mfalme ambayo alikuwa ameambiwa ya kwamba asiende kwenda kuwakomboa wale mateka, hivyo yeye aliondoka usiku usiku akiwa peke yake ili kwenda kuwasaidia mateka wale waliokuwa wametekwa katika falme ya Oyo. Lakini akiwa njiani, bibie Nanisca, kundi lingine la wanajeshi kutoka Dahomey liliweza kuungana naye kwenda kuwasaidia hawa mateka, na baada ya kufika kule bwana, mkono uliweza kutembea katika hii bandari ambayo ilikuwa inamilikiwa na watu wa Oyo, ambapo hapa bibie Nawi pamoja na wengine walifanikiwa kuokolewa na bibie Nanisca alifanikiwa kumkalisha mtaalamu wetu Obade baada ya kupigwa mpambano mkali. E bwana, mashujaa hawa baada ya kurudi kwenye falme ya Dahomey, japokuwa bibie Nanisca alikuwa amekwenda kinyume na matakwa ya mfalme, leo hii mfalme mbele za watu anaweza kumtangaza bibie Nanisca ya kwamba kuanzia leo yeye ni The Woman King. E bana, bibie Nanisca akiwa na furaha kubwa leo hii aliweza kukutana na mtoto wake Nawi na kuanza kuimarisha mahusiano yao. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu ya The Woman King, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.